That's what I am. Yeah. Goddess. It's Rosary. Yeah, I'm a fine thing. Yes, I'm so exciting. Hustle for my own, don't care about fighting. You know I can be queen and also be king. Superwoman, give me that championship ring.
Changa changa kamtaji kangu chaka.
Wanaofuata hivi sasa, hii ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora wako hapo, wamechangamka kweli kweli, na wanaofuata sasa hivi sio wengine, hii ni Wizara ya Maliasili na Utalii, Bodi ya Utalii Tanzania.
Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza kuadhimisha kilele cha Siku ya Wanawake Duniani. Pia tunamshukuru mwajiri wetu, Katibu Mtendaji Bwana PK Ntwina, kwa kutuwezesha sisi wanawake wa Tume ya Haki za Binadamu kushiriki kilele hiki. Imekuwa ni mwendelezo kwake, si kwa kutusaidia tu vitenge, tuna enjoy, tunafurahi. Imekuwa ni hamasa sana kubwa kwetu kuendelea kushiriki. Pia nawasihi wanawake wenzetu wote tuendelee kushiriki, kupendana na tuwe na umoja na mshikamano kwa amani.
Niwaombe wanawake tusiogope, tunao uwezo mkubwa wa kufika mbali zaidi, lakini inataka tusimame imara na tuamue kuvuka. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu imesema haki na usawa kwa wanawake na wasichana, msingi jumuishi kufikia dira 2050. Na nimeyasema mengi yanayohusiana na kauli mbiu hiyo, lakini ni dhamira ya dhati kwa nchi yetu na hasa hasa Mheshimiwa Rais kuhakikisha wanawake na wasichana ni sehemu ya dira ambayo ameizindua mwaka jana, dira ya kuelekea 2050 ambayo inataka ujumuishi wa kila kundi la kijamii. Wanawake wa Kitanzania wakiamua kusimama, hakuna nguvu duniani inayoweza kuzuia maendeleo ya Tanzania. Nani ameamua asimame kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania? Wanawake!